Huduma za jamii, sekta ya elimu. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2020/21 serikali imetekeleza mpango wa elimu bure bila ada pamoja na kujenga na kukarabati miundombinu ya elimu nchini. Hadi kufikia Februari 2021, serikali imetumia shilingi bilioni 166.17 kwa ajili ya kutekeleza mpango huo kwa ajili ya shule za msingi na sekondari. Lakini pia serikali imeboresha miundombinu ya serikali, miundombinu ya shule za msingi 1372 na sekondari 554 kwa lengo la kuimarisha ufundishaji na ujifunzaji. Aidha, imekarabati shule 18 za wanafunzi wenye mahitaji maalum. Mheshimiwa Spika, serikali imeongeza fursa ya upatikanaji wa elimu ya juu kwa kutoa mikopo kwa wanafunzi 142,179. Shilingi bilioni 464 zitatumika kwa mwaka wa masomo 2020/2021 ukilinganisha na shilingi bilioni 450 zilizotumika kwa wanafunzi 130,883 mwaka wa fedha 2019 na 20. Ukuzaji na fursa za ajira na ujuzi. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2021/2021 serikali imechukua hatua za makusudi hususani utekelezaji wa miradi ya kielelezo, ujenzi wa viwanda sambamba na kuimarisha sekta binafsi kwa ajili ya kuongeza fursa ya ajira na ujuzi kwa Watanzania. Hadi kufikia Februari 2021, ajira 594,998 zimezalishwa katika sekta mbalimbali. Kati ya hizo ajira 314,058 na 57 zimetokana na utekelezaji wa miradi ya maendeleo na ajira za serikali. Vile vile ajira 280,941 zimezalishwa kupitia sekta binafsi. Mheshimiwa Spika, kupitia programu ya kitaifa ya kukuza ujuzi nchini, vijana 18,950 wamepatiwa ujuzi unaowawezesha kujiajiri au kuajiriwa. Kati ya hao vijana 5538 wamepatiwa mafunzo ya uanangezi apprenticeship katika fani za ufundi stadi ambazo wanaonufaika 77 ni watu wenye ulemavu. Aidha, vijana 10,178 wamepewa mafunzo ya kurasimisha ujuzi waliopata kupitia mfumo usio rasmi. Kati ya wanufaika hao 28 ni watu wenye ulemavu. Lakini vile vile vijana 3240 wamewezeshwa kupata mafunzo ya uzoefu kazini internship katika taasisi binafsi na za umma, ambapo kati yao wahitimu 92 ni watu wenye ulemavu.